Zungumza wakati wa kukabidhi vifaa kwa wanafunzi wenye mahitaji maalum ikiwemo vigari, fimbo za kutembelea pamoja na miwani kwa wenye uoni hafifu. Katibu Mkuu wa
Labda katika kuwasaidia vijana hawa.
Okay, kwanza naomba nijitambulishe. Haya, kwa kweli msaada huu una msaada ni Okay.
Jitambulishe.
Napenda nijitambulishe, jina langu naitwa Halima Mohamed Hamisi, ni kaimu mratibu kitengo cha elimu jumuishi na stadi za maisha. Msaada huu leo umepatikana kutokana na wizara mbili tuseme, au tuseme taasisi mbili, Wizara ya Elimu na Wizara ya Elimu Mafunzo ya Amali, lakini pia kutoka Milele Foundation. Msaada huu umewalenga moja kwa moja wanafunzi wenye ulemavu tofauti. Wanafunzi wenye ulemavu tofauti kupatiwa vifaa visaidizi katika kujifunza. Kwa hiyo vifaa hivi kwa kweli ni vingi, na miongoni mwa vifaa hivi ilikuwa ni white cane kwa wale wasioona, vigari pamoja na baskeli kwa wale wenye ulemavu wa viungo, Pampers kwa wale wenye ulemavu wa viungo pamoja na mgongo wazi. Lakini kulikuwa na miwani kwa wale wenye uoni hafifu. Wanafunzi kwa kweli kwa ujumla wanakumbana na changamoto nyingi. Wanakwenda skuli lakini tunasema kwamba kinachopatikana ni presence tu, kwamba wapo, lakini hawapati kuwa participated katika elimu, lakini achievement pia, mafanikio pia yanakuwa ni kidogo kwa sababu ya kukosa hivi vifaa visaidizi. Lakini kutokana na wao wanafunzi leo kupatiwa hivi vifaa visaidizi vya kielimu, kwa kweli vitawasaidia sana wanafunzi haya kuweza kuipata nini elimu, kwa sababu wanafunzi walio na changamoto ya viungo, ulemavu wa viungo, wanafunzi hawa wengine walilazimika kubaki nasari zaidi ya miaka 4 kwa sababu hawana wheelchair ambazo zingewezesha wao kwenda skuli za msingi, na umri walikuwa washakuwa wakubwa, uzito wao ushakuwa ni mkubwa, wazazi hawana uwezo wa kuwabeba na kuwapeleka skuli za msingi ambazo zilikuwa na masafa ya mbali. Lakini kufuatia vifaa hivi, mwanafunzi leo anapatiwa wheelchair, anapatiwa baskeli. Baskeli hii itamsaidia kutoka nyumbani mpaka skuli ambapo masafa yake ni karibu kilomita 5, lakini wheelchair itamsaidia mtoto kuweza kuzungumka katika maeneo ya skuli, kumfikisha darasani, kumfikisha kwenda chooni na katika maeneo yote anayoyahitajia. Kwa hiyo huyu mtoto atakuwa na fursa tosha ya kuweza kupata elimu, tofauti na alipokuwa wapi nyumbani. Hana uwezo wa kupelekwa kwa sababu ni mzito, mama hana nguvu za kumchukua na kumpeleka skuli. Lakini sambamba na hilo, mwanafunzi ambaye ni blind, asiyeona, walikuwa waenda skuli, jambo ambalo linawakwaza, wakati mwingine wanapata ajali. Kama wakikosa watu wa kuwashika mkono wanapata ajali. Lakini sasa kufuatia white cane walizonazo, kwa hiyo bakora hizi zitawezesha wao kuwaongoza, kuwapeleka skuli ili waweze kuona hatari na vijishimo ambavyo zinapelekea wao kutumbukia. Kwa hiyo zitawasaidia. Lakini sambamba na hilo, kuna wanafunzi wenye uoni hafifu wamepewa miwani. Wanafunzi hao walikuwa wanasoma kwa tabu sana, lakini kufuatia miwani walizopewa, miwani zinakuza maandishi, miwani ambazo zinawasaidia kupata relifu ya kichwa. Kwa hiyo hizi zitawafanya wanafunzi waweze kusoma wakiona vizuri na kusoma kwa raha kabisa maandishi ya aina yoyote. Kwa hiyo baada ya hayo machache,
Unafikiri labda uhitaji wa wanafunzi hawa ambao pengine hawa ni wachache kati ya wengi ambao wapo majumbani, kuna ambao bado wana uhitaji wa vifaa hivi?
niseme wapo wanafunzi ambao wana uhitaji sana, kwa sababu tulio kama sisi, hii programu yetu tuliendesha tulifanya uchunguzi ndani ya skuli 66. Pemba ina skuli nyingi, 66 ni skuli chache. Kwa hiyo kama na skuli nyingine tungeweza kuzipitia, ina maana tungegundua wanafunzi wengi zaidi. Lakini wale ambao waliweza kwenda hospitali na wakaandikiwa miwani na wazazi wakawa hawana uwezo wa kuweza kuwanunulia zile miwani, kwa hiyo ndio ambao wamekuja kitengo, ndio ambao tulifanya maombi maksudi kupitia nini, Milele Foundation. Naamini wako ambao wazazi wao watoto wanaumwa na wazazi hawana uelewa kuwapeleka hospitali, wanaendelea kubaki nyumbani, wanakwenda skuli hali ya kuwa wanaumwa, lakini hawajapata nini, miwani, kwa sababu hawana access ya kupata miwani. Kwa hiyo ni wazi niseme kwamba hii ni asilimia ndogo sana, labda nikitathmini tuseme labda ni 1.8 tu ya vifaa vilivyotolewa kulingana na uhitaji.
Wapo wanafunzi wengi walio na uhitaji, na si wanafunzi tu, hata walioko nje ya skuli pia nao wana uhitaji wapo, lakini uelewa inaonekana kwamba ni mdogo. Kwa hiyo watoto wanabaki na changamoto, jambo ambalo linapelekea matatizo kukua zaidi.
Labda mratibu, kama mtu ana dhamira sasa ya kuweza na yeye kutoa mchango wake katika kuwasaidia vijana hawa wadogo, angeanzia wapi? Angefanyaje?
Okay, ni sawa, ni vyema ajitangaze tu kwamba mimi jamani, nataka niwasaidie wanafunzi kupitia Wizara ya Elimu. Basi sisi Wizara ya Elimu tutajenga mazingira ya kumfikisha kule ambako anaweza kuwafikia wanafunzi, kwa sababu wanafunzi wapo na changamoto wanazo. Kawaida sisi kama Wizara ya Elimu tunashirikiana na Wizara ya Afya. Tunashirikiana na Wizara ya Afya katika kufanikisha hili. Kwa hiyo na yeye ni vyema aje ajitambulishe, ili kwa pamoja yeye, sisi pamoja na Wizara ya Afya tuhakikishe kwamba tunawafikia wale wanafunzi wenye uhitaji. Wizara ya Elimu kama Wizara ya Elimu peke yake haiwezi kufanya, lakini lazima tushirikiane na madaktari wataalamu ambao wana taaluma ya kufanya hivyo.